Katika kuhakikisha utunzaji wa mazingira unaimarika, shirika lisilo la kiserikali la Forest Focus kwa kushirikiana na Matendo ya Huruma leo tarehe 24 mwezi wa 4 mwaka 2024 imezindua zoezi la kupanda miti uondoe umasikini, zoezi ambalo ni la nyumba kwa nyumba, ambapo ni zoezi endelevu kwa mkoa mzima wa Tanga na limeanza kwa kijiji cha Kwamndolwa. Zoezi hilo linakwenda sambamba na kuadhimishwa kwa miaka 60 ya Muungano, kuboresha hali ya afya na uchumi kwa mwananchi mmoja mmoja. Limepokelewa kwa furaha na wakazi wa kijiji hicho. Wakizungumza na Manjama TV, wananchi hao wamesema.
Naitwa Isaka Abraham Mlimi, mkazi wa kijiji cha Kwameta. Nashukuru kwa kuletewa miti kwa kipindi hiki cha mvua hizi, tutapanda na kuitunza kwa uangalifu mkuu ili tupate faida ya hiyo miti. Kwa tunashukuru, jitahidi kuitunza ili waweze kufanikiwa na matarajio ya baadaye.
Mimi naitwa Felista Joel Kijazi, ni mkazi wa Kwameta. Tunashukuru sana kwa kuletewa miti hii. Tutaenda ipanda, tumeletewa kipindi mwafaka cha mvua, tutaenda ipanda na tutaitunza. Ninawaasa na wanakijiji wenzangu watakapopewa miti hii waende wakaipande na kuitunza ili kesho na kesho kutwa tuje kupata mavuno na kujua kuwa serikali yetu inatujali.
Naye Dr. Grayson Kibwana Shedafa akiwakilisha wana Matendo ya Huruma amesema.
Tupate. Kwa hiyo nikashauriana nao na tukakubaliana pia sisi tupate. Miti hii inatolewa bure bila malipo yoyote na kila kaya itapata, na mbeleni kila mtu atapata kwa kiasi atakachohitaji.
Sawa.
Lakini kutakuwa na mpango kazi huu Tuchukue miti tuliyokubaliana ni 10, ni 40, ni 100, lakini tutafuatilia kuona kwamba ile miti inakuwa na itatunzwa na inatusaidia.
Mmoja.
Na tusiibiane hii miti. Yaani wewe usiende ukachomoa mti wa mtu ukisema unaiba. Wewe njoo tuambie ni miti gani tutakuletea. Baada ya zoezi hili, hili zoezi tumekuja tu kugawa ile tulionayo kwanza, lakini tutakuja kufanya utafiti. Tutasema wewe unahitaji miti gani, hiyo miti utaletewa, tutakuwa tunahakikisha kwamba unaitunza. Sasa ngoja mkurugenzi mwenyewe aongee, nisimalize yote kwa sababu yupo.
Kwa upande wa mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Halifa Mganga amesema ni muhimu kwa wananchi hao kutumia fursa hii ya kujipatia kipato kwa kupanda miti hiyo ya matunda
vijijini. Kwa sasa tuko kwenye utekelezaji wa mradi ujulikanao kama, kwa Kiingereza wanasema Plant to Stop Poverty, lakini kwa Kiswahili tungeweza kusema panda mti ujikwamue dhidi ya umaskini. Tukishirikiana pamoja na serikali yetu, haswa ofisi ya Mheshimiwa Diwani pamoja na wenzetu wa Matendo ya Huruma kupitia Dr. Agrey ambaye yuko hapa pembeni yangu, tukaona leo ni busara tufike kijiji cha Kwameta tuanze. Narudia tena, tuanze, maana hapa ndio tunaanza. Kwa hiyo atakayepata michache leo au atakayekosa wala msipate shida. Nimeona mna mwenyekiti mwenye nguvu sana, yuko imara kweli kweli. Lakini pia yule mama ni wasifu, mna diwani mzuri. Sawa? Lakini pia daktari anawapigania. Mimi naongea naye hiyo saa 6 tunaongea na wamegea tu simu. Namsikia kwenye simu anaongea na mtu pembeni. Na wagonjwa wawili, subiri kidogo. Yaani ameacha kutibu ili tuje tushirikiane pamoja tutoe miti. Ni kwa namna gani hawa watu wanawathamini na kuwapenda. Fursa kamoja pia nitumie nafasi hii kuwaambia, kwa sababu nyinyi ndio watu wa kwanza tunaanza kuzungumza. Kuna masuala haya ya hewa ya ukaa. Hii miti ukiipanda ikakua vizuri, tukaipanda kwa wingi eneo letu, kitaalam kuna namna ambavyo tunaangalia idadi ya miti ya eneo hili na namna ambavyo inaweza ikasaidia kwenye kukabiliana na hewa ya ukaa, wanaita carbon credits huko kitaalam. Ile mti wako tu kuwepo pale na ukawa unachangia kiasi kwenye kunyonya ile hewa, kuna faida yake.
Zoezi hilo ni endelevu na kesho ni zamu ya kijiji cha Mahenge.